Bwana, mashoga wamerudishiana vitu, na kwa mujibu wa upande uliorudishiwa kwamba chanzo cha vitu kurudishwa ni bwana, ndio sababu ya kurudishiana vitu. Na vitu vyenyewe, shoga mmoja kati ya hao mashoga wawili alijifungua. Alivyojifungua shoga yake akampelekea beseni lenye kila kitu cha mtoto. Nikisema beseni namaanisha yani vitu vya mtoto vyote. Kuna kuwa na mapoti, kitanda, sijui kabati, nguo za mtoto, ma diapers, yani mavitu mengi ambayo ni ya watoto. Mtoto yanakuwa yanapelekwa, ndio tunasema beseni, yani vitu vingi. Maana mpaka mbuzi, ndizi, sijui viungo vya kutengeneza, yani vikorokoro vyote alipewa na shoga yake baada ya kujifungua. Sasa mtoto sasa hivi ana mwaka na miezi, na ndio ugomvi huo umetokea. Kwa hiyo huyu aliorudisha anadai kwamba alikuwa anaandikwa na huyo shoga alipeleka vitu Facebook kwamba sijui nini, yani masuala kwamba vitu vyangu sio navitaka, sio kufanya nini, kwa mujibu wao walikuwa anaandika Facebook huko. Kwa hiyo hicho kitendo ndio kimemkasirisha huyo mama. Kwa hiyo mwanae alivyoona kwamba mamangu anaambiwa hivyo, ndo akaamua kurudisha hivyo vitu. Kwa hiyo wakawa wamekusanya vitu na kuna baadhi ya vitu havijatimia hapo, lakini wakavirudisha. Kwa hiyo sherehe za kurudisha ndo zilikuwa kama hivi. Sasa msikilize huyo mtoto wa huyo mama na pambe ya huyo mama, maana tunasema pambe, yani company ya huyo mama ambayo ndio ilikuwa inarudisha vitu na tarumbeta, kwa sababu anasema vitu vililetwa na tarumbeta, basi na vyenyewe vinarudishwa na tarumbeta.
Shughuli ya leo, kuna mtu tunataka tukamrudishie vitu vyake. Maneno maneno hatupendi, mara ana FB, mara oh, sio mmekula cha mtu kwa vitu gani? Kama yeye kweli anajiona yeye mwanamke ana hela sana, angejenga ili akae na wazazi wake. Mbona anaangalia nyumba kila siku? Sasa dada yangu, ugomvi huu nimeushikilia mia kwa vile mimi siogopi dudu wala mende. Nishakaa jela mwaka mmoja na miezi miwili. Mtu akileta shobo tunamkunguta kibeseni, ila kabati waliambizana wachange laki laki. Unaelewa? Mamangu katoa laki na yeye katoa laki. Unaelewa? Pale pale kwenye beseni akamtunza laki, maana yake ile kabati hamdai. Labda nguo na pampers kitu kidogo vidogo. Mama yangu alitaka mwezi wa 6 akamtunza 400,000. Maneno maneno FB anamrudishia pampers zake akavae mwenyewe. Tulimgeza kama ndugu yetu, tulimweka baa yetu kule juu. Akatia shoti, kachukua zile chupa za bia, katia maji kabana na vifuniko, kaweka makreti kwa makreti. Tunamdai 350,000. Kwa sisi, kwa vile sisi hatujivuni, unaelewa? Tunampa vyake. Unaelewa? Tunampa vyake, tuseme eti tufidie pale. Yeye kwa vile maskini jeuri. Vilivoletwa vililetwa na tarumbeta. Na ndio maana na sisi tunavyorudisha, maana tungerudisha hivi hivi angetaka hela matarumbeta. Kwa vile na senyewe kiuno tunajua kukatika, ndio maana tumechukua tarumbeta ili tumpelekee vitu vyake na tarumbeta. Tangu saa 8 pambe yetu imeanza, tumesherehekea sana. Unaelewa? Maana yake sisi maskini jeuri, tarumbeta tumerekodi 300,000. Tumeanzia tangu saa 3 ya asubuhi kwa kufurahia huyu mtu kumrudishia vitu vyake.
Kwa hiyo saa 12 ndio tunarudisha.
Maneno bibi yule, unaelewa, kuna mtu alitembea naye. Kumbe kashatembea naye, anaenda kumwomba ushauri mamangu. Mama kwa vile yule mtu ameshibana naye, akamwambia bwana mdogo wangu usitembee naye, yule mbona kama kaka yetu. Kumbe hapo kashatembea naye. Unaelewa? Kumbe kashatembea naye. Baadaye kuambiwa kauli ile, akaanza kurusha maneno vijembe FB. Oh, ulimtaka wewe, sijui nini na nini, mambo chungu mzima. Mtu mzima unatembea na watoto wadogo. Mama yangu mimi atembei na watoto wadogo. Unaelewa? Yule mtoto wadogo anampa nini? Mpaka atembee naye. Kwa kipi hasa kwa mtoto mdogo anachompa? Upo. Sasa mwambie hivi, mimi hapa naongea Asma Gayaga. Original, nadhani ananijua mimi mwenyewe mziki wangu. Nimeacha sasa hivi nivoolewa tu. Maneno maneno na mama yangu sipendi. Unaelewa? Maneno maneno na mama yangu sipendi. Watatuacha hivi hivi. Unaelewa?
Wewe unajua nini unategemea Facebook inahusu?
Ayusu.
Mpate live Mama Gayaga nyumbani kwake anapajua. Aje live. Upo. Leo tunamrudishia.
Kama alivyokula ndo tulivyokula vya kwake, kama alivyorudisha na sisi tunarudisha vya kwake. Habari ndio hiyo. Tena umwambie mchezo wa kutuchama katika Facebook akome.
Na tarumbeta linaanza sasa hivi.
Amwache Magayaga kama alivyo. Leo na kimeo samani sawa utanikausha.
Rudishia mimi Jumamosi kuna mtu nampelekea vyake.
Ndio maana yake.
Mimi ndio nyoa. Wananitafuta sana, niletea maneno madogo madogo. Mimi hawaniwezi kwa lolote lile.
Ndio maana yake achafukoga.
Sio kwa sura wala sio kwa shepu.
Mama Munira mtu wa watu.
Ndio maana yake.
Watu tupo kwa kazi hiyo, tumejipanga. Hatukurupuki. Ukileta ushoga wa babaifu, sisi tunafanya kazi tu. Sisi tupo kwa kazi hiyo.
Watu tunadanga dada kwa ajili ya
Watu wa Majohe ndo walivyo. Mimi naitwa Mama Salma Oga. Wababaifu sana. Wape wala usiwafiche.
Kuna watu mtu ukiwa bize tu na maisha yako unaambiwa ah, yule kaachwa anahangaika.
Shoga yangu mimi ndo infedede. Nimekuja kwa ajili ya kulipa madeni.
Wajumbe uwafike.
Sina mengi, naitwa Sabrina.
Mama yetu.
Hapa tumekuja kumpa kampani mama yetu. Tunataka kusema sio mtu kama akikutunza kitu au akikupa kitu, sio kaa ujitangaza ongeka ulishombo. La shobo kushobokeana, hata kushobokea utamshobokea, sio kushobokea unaachana naye. Kwa hiyo habari imfikie.
Hapa ndo kwao, hapa ndo kwao. Hapa ndo kwao. Hivyo. Kapanga kapanga.
Nijua umepumzika.
Hapa kapanga. Kumbe hapa kapanga.
Sana napumzikaje?
Sasa anapangaje? Anapangaje kwa mfano hapa mjini? Anapangaje hapa mjini kivipi? Inahusu? Hayupo, ipo saluni kule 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 tulipotoka. Tumekuja kwake kuwakilisha. Tumefika kwamba tunataka tumrudishie vitu vyake. Hatutaki udhaifu, hatutaki ushoga wa unafiki, ushoga usiokuwa na mpango, ushoga wa umaskini. Inahusu? Ushoga na umaskini wapi na wapi? Inahusu mjini? Rudishia vitu vyake. Hatutaki kero. Hatutaki ubabaifu wa maneno. Hatutaki ubabaifu.
Maji, tuombe maji ya kunywa,
Watu na pesa zao mjini hapa.
Watu na pesa zetu.
Ukisema tu tumekoa. Dadadeki.
Hatutaki ubabaifu wa maneno, tunarudisha.
Ushoga kazi. Ushoga kazi. Chezea ushoga eh.
Na hizo nyanya akapike apate rosti, anenepe mama yake.
Dada, hivi vitunguu ushachukua eh?
Ndio alileta hivi vyote.
Ndio hivi.
Alileta zaidi lakini tumemkata, ana deni letu yule mwenyewe analijua.
Ana deni letu 350,000.
Akitaka zaidi aende kwa mjumbe atapata maelekezo zaidi. Huyo mama Munira akamwambia hana ndugu, si ndo ndugu zake, afu mama Munira hapa hawezi kumuona.
Timu wazee piga kelele.
Na hatamuona.
Dada, unipigie hivi vitunguu kwanza.
Wakapike leo rosti maana michemsho imezidi.
Hizi pilipili ushazipiga eh?
Gesi yana. Sasa hivi yani gesi tangia mpaka leo gesi yana.
Kuna mwendo kasi.
Ndugu ya mama Munira tupo.
Dada, kuna mwendo kasi.
Ndugu zake sio mpaka uzaliwe naye, hata jirani yako ndugu.
Ndugu.
Ukiwa
Mama Munira wewe uko wapi?
Jamani, hebu nipigie zinyanya chungu zangu.
Ashapiga naye hizo.
Kwa naenda kumpiga.
Twendeni.
Mbebe ya mtoto.
Masalma.
Tenge.
Na tangi lake ndo hilo.
Alolileta.
Wewe njoo.
Nimerudi leo eh?
Mwaka jana, lakini hatukumbuki tarehe ngapi tumesahau, lakini kwenye 40 yetu mwaka juzi.
Mengine mbili.
Mwaka juzi ndo mtoto wetu kama ana miaka kama mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Kwa mtoto kashakwa mkubwa.
Kila siku maneno, bibi, vitu vyangu virudi, sijui silipwi. Bibi wewe mbona ulipi vitu vyako? Bibi nashangaa, una shughuli mpaka useme unalipa vitu.
Shughuli
Hajafanya bado, ndo leo tunampelekea tajua mwenyewe.
kwa
Awe ana shughuli, awe ana, si hatutaki kujua.
Ile beseni nalipeleka.
Tunachotaka tupeleke vitu vyake, hatutaki ushambenga.
Kama alikuwa hana kitu anakitaka kitu chake afanyie ndio hicho.
Na ya deni kulipa, mradi wanavitaka tunarudisha, lakini akumbuke anadaiwa hela ya gesi.
Tunapeleka.
Gesi la gani? 350,000 tumekatia humu humu.
Tutavikuta atavikuta kwa mjumbe. Hatutaki kero. Atavikuta kwa mjumbe na ujumbe wake ataupata pale. Tusipomkuta hapo ofisini atavikuta kwa mjumbe. Hatutaki kashda, hatutaki mbwembwe. Watu tumejiamini na tumejipanga. Umeona mpaka vijana tumekata.
Chama cha wazee.
Habari, tupo chama cha wazee. Watu na wajukuu zetu mjini hapa. Chama cha wazee anasema wazee wazima wanajishaua, sisi wazee na tuna wajukuu. Mimi kama mimi nina wajukuu watatu, lakini wala
Onekana kama unarudisha kuku.
watu na wajukuu zetu mjini babu wewe. Kuitwa bibi sasa hivi ndio mambo ya mjini. Usubiri mpaka uzeeke leo. Utafika leo.
Hamna vifo vyenyewe sasa hivi dakika 2.
Bibi nina miaka 38 na hapa sasa hivi naitwa Bibi Hailiki, Bibi Abubakari, Bibi Layani. Upo? Habari ndio hiyo.
Babu wewe, mimi na miaka 39 mzee original. Amelikoroga talinywa leo.
Kwa hiyo hivyo ndio mambo yalivyokuwa baada ya kurudishwa. Tarumbeta ndo kama hilo, na watu walikuwa wanacheza kama hivyo. Vitu umeona vimerudishwa mpaka nyanya ndo hizo hapo nyanya. Wanakuambia tumerudisha nyanya akaunge rosti yale, maana amezidi kula michemsho. Mambo ndo yalikuwa kama hivyo na tarumbeta ilikuwa kama hivyo, watu wamelicheza wamezunguka nalo. Basi ili mradi tu pambe ya kurudisha vitu. Ikabidi vitu vipelekwe huyo dada anapopatikana ambako ni ofisini kwake sijui. Kwa hiyo hivyo vitu baada ya kupelekwa huko ofisini, ni mwenyewe hakuwepo. Nafikiri alipata taarifa na wapambe wake wote walikuwa wanajua kwamba leo vitu vinarudishwa na waliona vitu wakati vinashushwa. Kwa baada ya vitu kupelekwa kwa mjumbe ili mjumbe akavikabidhi kule, wale wakakataa, wale ambao ndo wamerudishiwa vitu wakadai kwamba vitu havijatimia, hawajaona baskeli, sijui hawajaona kitu gani, sijui hawajaona nini mama. Basi ili mradi kwamba vitu havijatimia, wenyewe wanakuambia mzigo bado haujatimia. Kama alitaka kurudisha vitu basi angehakikisha mzigo unafanya nini, unatimia.
Asma, samani. Ngoja nikuulize. 350,000 iliingia kwa ajili gani?
350,000. Bibi yule kipindi yuko baa kule. Ushaelewa? Hizi chupa za bia hizi alitia maji akabana na vifuniko. Ye mwenyewe deni analijua. Ushaelewa? Akabana na vifuniko, akapanga makreti kwa makreti. Walivyopigana mahesabu 350,000 akiwa yeye mwenyewe, ndio maana angekuwepo mwenyewe hapa angeelewa. 350,000 ambaye mimi nimeona, nimeambiwa na faza na mama pia, vitu vilokuwepo hivi hapa. Na yeye hakutaka wema alivyokuwa anatukana FB, na ndio maana na sisi tunamlipia.
Naomba rudi hapa hapo kwanza. Usiseme kwenye matusi.
Mwandishi wa habari msikilize huyu mama.
Iliyoandikwa katika karatasi yetu ambavyo vitu vilivyoletwa ya thamani ya vitu. Hata kama 350,000 ni sawa kama yeye kaongea hivyo, ila tunachotaka kubalini orodha, alafu kama kuikata 350,000 yenu ikatwe, alafu tutamtaka, ngoja, tutamtaka Gayaga hii kalishi hapa, tutamtaka Gayaga mwenyewe baadaye tutakamaliza hii kesi. Alafu ndio aliyomwajiri mama nani, mama Gayaga hakumwajiri, tunamtaka bosi, ndio tutakuja kuongea, lakini subiri, tunataka orodha kwanza isomwe na hivi vitu vinaenda sawa, japo vimepungua.
Alafu sawa. Alafu kingine walitaka kuchanga kabati laki hizi mbili, mama 100,000, Manani 100,000. Akatoa 100,000 na yule akatoa 100,000 kwa laki hizi Pale katika Benibati alivyomletea hivi vitu mama akamtunza 100,000, mimi mwenyewe nikiwa nashuhudia.
mbili. Ndio.
Kabati alihusiki. Kwa hiyo hapa mbuzi kiroba cha mkaa kiko wapi jamani?
Kipo nje.
Kipo. Unaona? Yaani hapa ilokosekana ni mbuzi. Sofa lile halijabebwa.
Kasemaje sofa linakatwa kwenye 350,000. Maana Yagaga, subiri mamangu. Yagaga alisemaje? Kwa nini unarudisha vitu wakati sisi tunamdai 350,000? Mama nani, mama Munira akasemaje? Mimi narudisha vitu, napiga hesabu, nakata pesa yangu, vitu vitakavyobaki nitamtafutia. Ndio hivi. Sikiza nikwambie mama. Vitu ndio hivi hapa. Shanielewa vizuri. Vitu shishaviona. Mjumbe sikashaviona. Baadaye sasa sisi tushafanyaje? Tushaondoka, mtafute Agaga.
Unaweza ukaondoka.
Samani, subiri.
Subiri.
Subiri kwanza, subiri malize. Baadaye sisi tuwapambe. Tushaondoka. Mtafute Agaga ukiwa na mjumbe, na mjumbe sikaona vilivyoletwa. Utakapomuota, utakapomwita Agaga, mtapigiana hesabu.
Mimi nasema hivi, subiri. Nyinyi wapambe, mmeletwa kiupambe. Naomba mngesoma hii orodha mujue kwamba kilikuwa kitu gani, ili na nyinyi mjue kwa sababu gani
Kama walivyoletwa kiupande walivyoleta beseni.
Sikiliza mjumbe, naomba unisikilize.
nyinyi mnaleta mnamaliza kabisa na nyinyi wenyewe. Naam, akuambiwa karudisha mwenyewe kwa ridhaa yake. Vitu havijatimia hata kidogo.
Chukua orodha ya majina yale vile vile vitu.
Kimeletwa kitu gani? Naomba hesabu vitu vilivyofungwa hatujui humu ndani.
Nimefunga nani? Kuna
Naomba aje afungue mwenyewe vilivyomo tujue.
hatuone.
Tukishajua kwa sababu sisi tuna orodha yetu ya vitu hivi. Akija kutufungulia vitu tusivyoviona tutawaambia kuna kitu gani. Lakini nikikwambia kuna nini hapa mimi siwezi kuelewa hapa. Bado vingi.
Sana.
Labda nivitaje. Kuna mbuzi. Kuna kiti, kochi.
Orodha ipo. Leta nifungue mimi.
Orodha anayo mjumbe, wewe karatasi si unayo? Kachukua karatasi ndani. Deni lililokuwepo sio deni, ila mwene mzigo huu alikuwa anafanya kazi zamani kwa mume wake karibuni miaka 4. Alitia shoti 250,000. Alipotia shoti akaitwa bosi kupiga hesabu 250,000 shoti. Akamwambia huwezi kunilipa na kufukuza kazi na hii pesa mufilisi, basi tumemalizana mimi na wewe, ondoka kazini. Walisameheana toka miaka ya nyuma.
Na huyo alikuwa anazungumza hapo ni mama yake, na mama yake akasema chanzo cha yote haya ni bwana, kwamba bidada aliorudisha vitu alikuwa anagombea bwana na huyo alompelekea vitu.
Chanzo cha maneno ni bwana. Ndio chanzo. Walikuwa wanagombania mwanaume. Mwingine mke wa mtu mwingine. Wanaume siwezi kumtaja na mstiri. Mtoto kachukua mwanaume, dada kakasirika. Sasa hatuelewi kama ni mwanaume wake au shemeji yake, hatuelewi.
Bwana.
Hiyo ndio sababu. Hawajagombana hawa marafiki. Lakini hicho ndio chanzo kilichokuwepo mpaka tunafikia hatua hii tunagombana. Tutasuluhisha mpaka tumechoka. Naona hii hali tunaiacha kama ilivyo.
Na vitu bibi vikatajwa ambavyo amepewa. Kumbe watu walikuwa wameviorodhesha kwenye karatasi saa nyingi sana. Vitu vikatajwa ambavyo huyo alopelekewa vile vitu vilivyokuwepo. Msikilize dada anavitaja hivyo vitu, orodha.
Kuna baiskeli 120,000, kuna bebioka 70,000, kuna mbuzi 70,000, kuna sofa 75, kuna gesi 60,000, kuna mkaa 15,000, ndo sauti yangu. Kuna ndizi 18,000, kuna viungo 10,000, kuna kitenga 70,000, kuna tenga la mtoto 5,000,
Jamani.
kuna tenga la mtoto 5,000, kuna kiti cha mtoto cha 5,000, kuna kiti cha plastiki 7,000, kuna beseni 8,000, kuna cheni 25,000, kuna pete 70,000, ndoo ya sabuni 15,000, 13,000, ndoo ya sabuni 13,000, maji kidumu 3,000, mche wa sabuni 2,500, vitenge pande 4 40,000, kanga nyepesi 3 18,000, kanga nzito 2 18,000, mwamvuli 5,000, viatu vya mtoto pea 4 20,000, kabati 100,000, gharama ya nguo za mtoto 200,000, bambino dazen 1,500, nepi nusu dazen 6,000, Baby show 10,000, mpira 2,000, pempasi 13,500, white paper 3,000, poda 2,000, mafuta 2,000, chuchu ya kunyonyea 2,500, kitaulo 5,000, viatu vya mama 5,000, pamba stiki buku. Tumemaliza.
Na hapo neno la mwisho, yani hapa alichodai mwenyewe kwenye kabati lilikuwa 200,000 walichanga yeye na mwenye shughuli, lakini kaitoa na kweli mwenyewe hiyo yuko sahihi. Kuna 100,000 alimtunza huyu alioleta hivi vitu, napo tunaitoa, yuko sahihi. Kwa hiyo hapo ndo vitu vinavyotolewa kurudi kwake yeye, lakini vilivyobaki vyote ni vya kwetu, tuweze kuvipokea. Vitu vikakae kwa jamani, hebu sikilizeni, tukuwa radhi kupokea vitu vyao. Bado umeyumba. Mwandishi wa habari, ukijua kupokea ujue na kurudisha hivyo vitu, msio wababaifu.
Ajipange upya, mzigo mdogo. Hatari. Tulia, tulia, tumeona wenyewe kwa macho yetu mzigo unashushwa. Mzigo haujaenea, ajipange upya. Ajipange upya. Tulikuwepo. Tunataka supu ya ndizi. Mbuzi sijamuona.
Vililetwa tuliviona na virudisho tuliviona, tujatimia.
Hii ndio timu shida. Umesikia, hii ndio timu shida, hatuna sare. Habari ndio hiyo. Shida. Tupo live, tupo live. Piga kelele kwa timu shida wewe. Mama, Mungu hamna pale. Baskeli hamna. Kitanda hamna. Watu tulichelewa mpaka kuwapikia waume zetu. Tumerudi saa 4 za usiku. Bibi Shakila amalizi tu, Mama Shakila kutunza. Mama Shakila amalizi tu mpaka saa 5 tunashangaa saa 12 haijafika. Hata saa 2 haijafika tena.
Halo, halo.
Wewe dada. Timu shida msiogope, mimi naitwa Tausi, simwogopi mtu, nikifa nitazikwa bibi nao.
Basi mwisho wa siku mzigo ukabaki kwa mjumbe, kwa sababu kule vilikopelekwa havikupokelewa, na wale ambao walikuwa wamerudisha hivyo vitu wakawa washamaliza adhma yao, wakaendelea kucheza tarumbeta lao. Sasa sijajua huyo mwenye huo mzigo wake ambaye ndo alipeleka alorudishiwa baada ya kurudi ilikuwaje, lakini hapo umesikia pambe yake pamoja na mama yake akiwa anazungumza kuhusiana na hivyo vitu.
Mimi maamuzi nitakayochukua, nitaukusanya huu mzigo, nitaenda nao nyumbani kwangu. Baadaye nitamwita yule, nitamwita na huyu. Tutaiangalia hiyo orodha, alafu nitajua hapa nini kinaendelea.
Hizo ndio raha na pambe zinazopatikana Uswahilini kwetu. Usiache tu kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu ili uweze kuyaona mambo bibi yanavyokuwa mambo.